Naomba niwakumbushe Watanzania kuwa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, hususan kuelekea kupiga kura tarehe 28 Oktoba 2020, naomba nitoe rai kwa Watanzania tuendelee kudumisha amani, hususan katika mikutano yetu ya hadhara, katika maeneo yetu na katika mikutano, katika na ofisi zetu zote za umma na binafsi. Na kwenye hili niwaombe sana wanasiasa wenzangu, tujiepushe na maneno ya uchochezi, tujiepushe na maneno ya kutaka kuwabagua Watanzania kwa misingi ya kijinsia, kwa misingi ya dini, kwa misingi ya ukabila au kipato. Katika majukwaa yetu tuhubiri sera zetu za kuwaeletea maendeleo Watanzania. Tujiepushe sana kuwagawa Watanzania. Na mimi ninawaomba sana Watanzania tuwadharau wanasiasa wote ambao wanatumia majukwaa kipindi hiki cha uchaguzi kuleta mpasuko, kuleta mgawanyiko na kuleta taharuki katika jamii yetu. Tumeshuhudia mataifa mbalimbali yakiwa mstari wa mbele katika kudumisha amani kipindi cha uchaguzi, na sisi tumekuwa wazoefu pia wa kudumisha amani katika kipindi cha uchaguzi. Lakini pia tumeshuhudia mataifa mbalimbali yakitaka kujifunza kutoka kwetu Tanzania, hususan kujifunza amani kutoka kwa rais, kwenye uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tanzania tumekuwa tukisifika sana kwa kuwa nchi yenye amani na maendeleo katika jamii. Kwa hiyo naomba niendelee kuwahimiza Watanzania tuendelee kuitunza, kuienzi na kuithamini amani yetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo sio siku ya kuzungumza sana, isipokuwa ni siku ya kusherekea na kuadhimisha siku ya amani kitaifa na kimataifa ndani ya nchi yetu, na tutafanya hivyo kama ilivyoelezwa kwa matukio mbalimbali ambayo yataendelea, na wengine tumeweza kushiriki kwa kutembea, ambapo mimi pamoja na jopo la meza kuu tumeshiriki katika mbio hizi. Baada ya mbio hizo, kama ilivyopangwa, tutapita katika mabanda mbalimbali ya maonyesho ili kujionea nini vijana wa Tanga wanafanya pamoja na mashirika mbalimbali yaliyohudhuria hapa. Ninapenda kuyashukuru mashirika mbalimbali ambayo yameshiriki katika kuandaa maadhimisho haya wakiongozwa na shirika la Umoja wa Mataifa Tanzania, shirika la habari la Umoja wa Mataifa, lakini pia tunalo shirika la Global Peace Foundation Tanzania ambaye mkurugenzi mkazi yuko hapa, shirika la vijana kimataifa GNRC, Shoots and Shoots, UNA Tanzania, Red Cross Tanga, Gift of Hope Foundation, Chama cha Riadha Tanga, vikundi vya watu wenye ulemavu, vyombo vya habari kwa jumla na chama cha Skauti Tanga.